Nikamuuliza mama, wewe unafulia vijana hapo, wanakuja wanavua nguo zako hapa, wanaoga. Vipi kuhusu changamoto? Changamoto ni nini? Akaniambia, baba, changamoto ni nyingi. Kama unavyofahamu, mimi ni mwanamke na nimeandaa shughuli. Kuna watu wengine wanakuja hawana wazo tu la kufuliwa, ana kitu kingine. Lakini akaniambia hizo changamoto nazikabili kwa sababu nilipata wazo la kufanya kazi hii. Kwa hiyo nimejiandaa kukabiliana na changamoto. Siogopi. Kila wakati unapopata wazo, nyuma yake kuna kitu kinaitwa changamoto. Zile changamoto ukiogopa, utapoteza lile wazo. Kabili hizo changamoto ili uyafikie mafanikio. Piga makofi Yesu mazuri. Changamoto ni nyingi sana. Saa zingine ni wazo dogo, lakini unaweza ukapata changamoto ya watu wanaokuzunguka kudiscourage lile wazo lako. Unajenga jenga mabanda haya. Kwanza siku hizi kuna kideri, yaani makuku yanakufa kufa ovyo ovyo. Lakini ulipata wazo la kuanzisha huo mradi. Hizo ni changamoto. Unaweza ukapata wazo la kupaki matunda, ukaombea, ukapaki matunda kwenye kontena, ukawa unapita mahali kuyauza. Lakini kila unapouza katikati ya vijana lazima tu wakusemeshe. Na kuna wengine wanakuaga na matatizo. Juzi nilikuwa nimekwenda Meru pale, akaja dada mmoja ni kama wa Kinyankole, mrembo sana, lakini kule ndani alikuwa na kontena anauza mbegu za zile za msusa, zile mbegu za nini za maboga. Amepaki kule, ana ubuyu, ana karanga, ana tukorokoro twingi tu kutafuna tafuna. Anachukua sijui na nini na nini zile, anachanganya na mihogo, sijui nini nini, nazi, yana tuli. Lakini alivyovaa, amejaliwa tu hajanyooka kama mimi nilivyonyoka na vinyamanyama vyake hivi. Yaani yule dada ukimwangalia sasa, mimi nikamuita. Lakini nilikuwa niko salama kwa sababu nilikuwa na mama, huwa tunaenda kana mama pale. Nikamuita. Akasema, dada, habari yako? Akasema, nzuri. Unauzaje? Safi. Nikanunua karanga, lakini nikawa napiga naye story. Wakati napiga story akaniambia, nilipata wazo. Nikaona badala ya kuutumia mwili wangu huu kujichafua, nitumie urembo ili kuingiza kipato. Manake yule dada akipita katikati ya wanaume, hata kama hutaki kununua vile vidude utavinunua. Yaani angalau ukae tu na muangalia angalia huku unanunua. Yaani ile akaifanya kuwa chambo. Apate pesa halali ambaye inambariki Mungu, lakini anatumia ile namna alivyo. Nikanunua. Yaani kule kununua ni namna yake nilivyokuwa namwangalia. Mpaka mama akananiambia, yaani kumbe na wanawake wanajuaga wanawake wenzao ambao wamechomoka eti. Akaniambia na huyu ni sawa, nikamwambia na mimi, nikamwambia na mimi sawa. Lakini anauza, unajua. Sasa changamoto anayokutana nayo ni wale watu wa Meru ambao wameshakula bia, wana mahela ya dhahabu. Ananiambia kuna wengine wananiambia kwani shilingi ngapi? Ili lote anasema nikitaja bei, anamwambia kalipaki hapo, alafu utalipitia jioni, ingia kwenye gari twende. Yaani analilipia, alafu anamnunua na yeye. Hiyo ni changamoto unajua. Sasa utalala na wangapi? Nakuuliza, utalala na wangapi? Hiyo ni changamoto. Ni sehemu ya kupata mapato, ni sehemu ya kuinuka, lakini kuna changamoto. Sasa changamoto hiyo lazima ukubali kuiface. Usimtukane kumwambia wewe mshenzi, umenionaonaje? Mungu atakuletea neno la kuzungumza, utamwepuka huyo, lakini na bidhaa yako itaondoka.
Ziko njia nyingi za kukufanya wewe uinuke. Sema akili yako imeshikiliwa, leo nitaifungua katika jina la Yesu. Uone fursa. Kuna vitu vingi Mungu anatamani ufanye, lakini kwa sababu hujafunguka unafikiri Mungu ana njia moja. Kama wewe umesomea umeme, umeme haujaonekana, kuna kitu kingine unaweza ukafanya. Kama wewe ni msusi, haujapata watu wa kusuka, kuna kitu kingine unaweza ukafanya. Kama wewe ni mwalimu, mshahara umechelewa, kuna kitu kingine unaweza ukafanya. Nia, tusibaki bila kitu, tuzione faida za kuishi tukiwa tumefanikiwa. Hiki ndicho kitu natafuta. Usikae mahali unalia mshahara umechelewa, mshahara hautoshi na nini. Mpaka mtu mwingine akaniambia, baba, naogopa kuja kanisani, sina kitu. Ambia kanisani tunakuja tuna kitu. Tafuta kitu ili mtu muabudu Mungu. Kitu kitakujaje? Lazima uheshimu wazo. Sina kazi, sina nini. Nikamwangalia, ana vidole vyote, ana kila kitu, ni mzuri, anaweza kufanya, lakini nasema siji kanisani, sina kitu. Leo asubuhi najua kuna kitu Mungu anataka kufanya. Fungua ufahamu wako na Mungu anataka abariki maisha yako. Mungu ana njia nyingi anaweza kuzileta kwako. Hana njia moja. Hawa ni watu wanaofahamu. Na kila nikienda Meru leo namuona anauza, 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 anauza. Kamoja hivi unaweza ukapata shilingi ngapi? Akasema kuna siku nyingine neema ikishuka, haya makorokoro unayoyaona, naweza nikatoka na 60,000, naweza nikatoka na 70,000. Nikamwambia ukitoka na 60 na 70 faida inakuwa ni kama shilingi ngapi? Nasema hapo nakuwa nimerudisha mtaji wangu kama 40,000, lakini hii inayobaki hapo 70 30 faida. Natembea. Lakini watumishi wa Mungu, tuambiane ukweli, tuna watu wangapi wanaoishi kanisani hawana kitu? Alafu nikiwatazama wote hakuna mgonjwa. Shika mkono jirani yako muulize, huwa ukishika kitu mikono yako inatetemeka? Muulize, huwa ukishika kitu cha kukuletea mafanikio mikono inatetemeka? Sasa wengine wanafikiri kanisani tuko tunapiga story. Hapana, mimi najua unaweza. Unaweza, liko wazo. Mungu ana njia nyingi. Maskini unaweza ukaondoka mapema sana, ukafurahi, ukaziona baraka. Saa ngapi saizi? Saa ngapi saizi? Saa ngapi saizi? Saa ngapi saizi? Kuna kitu unapokea?
Amina.
Kuna jambo unaanza kuliona mbele yako?
Amina.
Fumba macho kidogo, halafu angalia kama kuna kitu unakiona katika ulimwengu wa roho. Halafu hicho unachokiona uniambie, Baba, naona, lakini kitu hiki hakina mtaji, nyuma yake kuna kitu. Yule baba aliniambia. Msomi ukawa na vitu vikubwa vya kufanya kwa sababu unavifanya ufahamu wako ukiwa umepanuka. Ni msomi. Tuna wasomi wengi ambao leo CV zao ziko zinaoza kwenye masanduku, wanasubiri tangazo la ajira, wanasubiri. Lakini hata hapo wanapoishi kuna kitu Mungu anaweza akawasemesha kufanya. Wanasubiri, wanasubiri. Unaona nini mbele yako? Jambo gani ambalo unaliona leo? Jambo gani? Ruhusu Mungu ashike fahamu zako. Usiishi maskini, usiishi una kitu. Heshimu wazo. Vitu hivi mimi nawatolea mfano ni vinyonge.
Kinaona hela yake. Ziko baba shop ngapi ukizunguka mjini hapa ambazo hazina huduma hiyo? Tuna vijana wanaotembea wakaona, wakaja wakasema, baba, tumeona lakini hatuna fedha ya kutengeneza, hatuna fedha ya kununua brashi, tunataka baba ufanye kitu. Wako watu wangapi ambao ni wasomi wanaishi wakiwa maskini kwa sababu wanasubiri mshahara mwisho wa mwezi, lakini ukienda kwenye nyumba zao wana uwanja mkubwa ambao anaweza akatumia mshahara wake huo kila mwezi akatenga shilingi 20,000, akasema nitajenga banda. Fursa ni nyingi, mshahara hautatosha na hautakaa uje utoshe, hata tukiongezewa hautatosha. Manake kila unapoongezewa, ukirudi mtaani sukari imepanda, ukirudi mtaani mchele umepanda, hautakaa utoshe. Ili uweze kuishi maisha ya furaha, ongeza tu vitu twingi twingi tu twa kuingizia mapato. Sasa fungua macho yako, hicho ulichokiona ni chako, kikumbatie. Mwaka mmoja niliwaambia, nilikuwa naishi na mwanamke alikuwa amefika mahali ni kama amestack kwa sababu ya marafiki aliyokuwa nao hawakumuonyesha njia iliyo bora. Alikopa sana. Mwaka fulani wakati zimeingia sijui ni isaisa sijui vitu gani, wakajichomeka huko. Unajua alifika mahali akadaiwa sana. Nikaona hapa nitalea watoto wenye huyu mwanamke anakufa, kama atakufa atakimbia. Siku moja nikakaa naye nikamwambia, orodhesha madeni yako yote, nataka kulipa. Yale aliyokuwa nakopa kwa siri aniambie, nikamwambia nataka kulipa. Kaorodhesha yote, nikalipa. Akabaki ana deni hata moja. Kaenda kule nyumbani kwangu, kuna frame, kaipiga plasta, kaipaka rangi, kaweka shelf, kaweka kila kitu kule ndani. Nikamwambia kaa. Akaanza kuishi maisha yenye furaha. Ukimwona sasa hivi ni mama mmoja ananenepa sana. Nilimtoa sehemu, lakini hakuwa dormant, hakukaa mahali akaona kile nilichokifanya yatosha. Akiwa mle amefungua M-Pesa, amefungua Airtel Money, amefungua Lipa, amefungua Tigo Pesa. Juzi alikuwa ananionyesha commission wanayomtumia, pesa nyingi, ambayo inaweza ikamruhusu akavaa chochote akaishi vyovyote. Alikaa tu pale dukani akaona watu wanauliza, je, kuna M-Pesa? Akapata wazo. Huko nje watu walikuwa wanamwambia ili ufungue M-Pesa lazima uwe na milioni. Akawatafuta watu wa Voda Shop, akatafuta makampuni yote, akamwambia nahitaji 1, 2, 3. Akasajili majina, anafanya. Juzi nimemwona anatengeneza unga wa uji walishe kwa watoto na watu wazima. Anafunga kwenye vifungashio, ukiona ule uji amebandika na lebo, unaona kama unakuita. Anapanga kwenye mashelfu. Wiki moja, wiki ya pili hakuna unga. Ana deni, adaiwi na mtu. Maisha yanaendelea. Watoto wangu, niko hapa kuzungumza kama baba, nahitaji mfanikiwe, na inawezekana. Ni namna tu ya kupanua ufahamu na ukaheshimu kila wazo ambalo Mungu analileta. Ni muhimu kwa sababu mahitaji ni mengi. Ninapata watu wanaokuja hapa kuniombea wazae, lakini hawaji kwenye maombi ya kuomba Mungu awabariki ili uzao wao Uweze kwenda shule bora. Ni jambo moja kupata watoto, ni jambo jingine kuwafanya wayaishi maisha bora. Usiwavalishe watoto kaniki, unamvalisha ligauni la uwanja wa Taifa, ambia akuwe nalo. Akuwe nalo vipi? Sio ikimbana ununue nyingine. Hapana. Tunahitaji mtoto akitoka unasema ni mtoto wa fulani. Wewe ukitoka utoke. Kwa nini ujinyanyapae na maisha yenyewe yamepimwa haya ni 70 mpaka 80, unavaa marapurapu? Hapana, nakataa. Nakataa. Panua mawazo. Nataka nije nione watu wanakuja na nanong'oneza, baba, kuna moja, kuna mbili, kuna moja, kuna mbili, kuna moja, kuna mbili. Nimeanzisha jambo hapa. Siku moja nilisimama, nikasimama Zaburi. Nikasema nataka niwatoe watu kwenye utumwa wa kausha damu ya mtaani wapate pesa hapa. Jambo hilo limepita upinzani mkubwa, lakini mimi wanakaa katikati yao. Siku ile ya Jumatatu kama kesho, ndipo katikati yao. Mama alirundika pesa, wanapiga hesabu za jumla. Wamama ukiwaangalia ni wachache tu, nikasikia wanasema ni 1,500,000. Alafu zikishapigwa hesabu wanasema nipe 50, nipe 100,000, nipe 200,000, nipe hivi. Tunao wamama leo ambao leo wanapata ushuhuda, wanafanya biashara, mtaji bila pressure. Na matembele, hata tuishi hivi, tunatengeneza mtaji. Mwisho wa mwaka lazima tuwe na pesa fulani. Mtafika. Kuna mama mmoja hapa tumekata box lake juzi. Akasema, baba, nataka nikate box langu alafu nilipe zaka. Tukakata box ambalo amejiwekea utaratibu wa kuweka hela anayoipata mwaka wa pili. Alianza mwaka juzi, mwaka jana umeisha, na leo mwezi wa 6 ameamua kukata. Iliona hela nikashapiga, kaka, nitakupigia, niko busy, nitakupigia baadaye. Huyo utapata hela. Umepiga wewe vocha yako, hataki kukusikiliza. Mwe mnakutana nyumbani, kila mmoja ameweka usafiri wako pale. Achana na mambo ya kaka, na yeye alitafuta, na wewe katafute. Toka kwenye nyumba ya shemeji yako, toka sebuleni, nenda kajitegemea, akili ikae sawa, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Sasa mchungaji mkorofi yule ametuamulia nini? Mimi nimekuamulia, kwani ukifanikiwa si ni wewe na watoto wako? Punga mkono wako. Tumesema usiogope kuchekwa unapoweka misingi ya mafanikio yako. Heshimu wazo, ijengee nidhamu. Lakini Mungu anaweza kaja na wazo lolote, na kila linapokuja, tulia kwenye uwepo, mwambie Mungu, niko hapa na kusubiri wewe, na kusubiri Mungu nisaidie, na kusubiri Mungu nifanikishe, na kusubiri Mungu tende jambo, na kusubiri Mungu nipeleke viwango vyangu, na kusubiri Mungu fanye kitu kwa ajili yangu, na kusubiri, na kusubiri. Sasa tuangalie kaandiko Isaya ile sura ya 55 na ule mstari wa 6.